Kwa habari zote za kimichezo tunakuwekea hapa.
Naenda kupiga kwenye mshono Kigoma. Kilichotokea ni fluke na fluke haiji mara mbili.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Winner Media, the Sports Center.
Mambo vipi mdau wa soka? Ebana, asante kama tayari umeshabonyeza ano jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, acha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu liloandikwa neno subscribe, kisha kubonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Ibana, unafahamu kwamba sasa hivi watu wako pre-season wakiweza kujiandaa na mashindano ya msimu mpya ambao unaokuja. Unafahamu kwamba msimu unakaribia kuanza, si muda mrefu utakwenda kushuhudia mambo ya ligi kuu ya Tanzania bara pamoja na klabu bingwa barani Afrika, kombe la shirikisho. Kwa wale ambao wanakuwa wanashiriki utaweza kuwaona. Sasa kwa upande wa Young African, unafahamu kwamba wao hawajaelekea sehemu yoyote, waliamua kuweza kuweka kambi pale pale maskani yao, nazungumzia Avic Town, na hii ni takriban kama siku ya 8 wanaelekea sasa hivi toka walipoanza kufanya mazoezi kama timu. Tayari wachezaji baadhi wapo pale, ingawa kuna wachezaji wengine wapo kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania ambao wanashiriki mashindano ya kufuzu CHAN, lakini kuna wengine ambao wamebaki hapa. Nazungumzia watu kama akina AZIZ KI, Mayele na wengine kibao. Sasa mazoezi yalikuwa yakiendelea na waliweza kucheza mchezo hapa, nazungumzia mchezo wa kirafiki, mchezo wa kuweza kujipima nguvu, kuona je yale ambayo wanafundishwa na mwalimu Nasreddine Nabi, je wanaingia wachezaji anawakaa kichwani vilivyo na wanaweza kuyafanyia kazi. Sasa wakaweza kuomba mechi hapa, nazungumzia Young African. Unafahamu kabisa shughuli yao sio pevu. Sasa wakacheza mchezo wa kirafiki dhidi ya Transit Camp. Transit Camp hapa nazungumzia moja kati ya camp ambayo inaibua vipaji. Waliweza kucheza nao na Yanga wakaweza kuibuka na ushindi wa goli 5-1. Unaona bana, huu ni ushindi ambao Yanga wameweza kupata kwenye mchezo wao wa kwanza kabisa kwenye pre-season ambao wameweza kuiandaa Young African pale Avic Town, na huu ndio mchezo wao wa kwanza, huku kambani wakiweza kuingia hapa, nazungumzia Fiston Kalala Mayele akiweza kupiga hat-trick, yani akipiga mabao matatu peke yake, huku bao lingine akija kufungwa na AZIZ KI. Unafahamu ili ni ingizo jipya la mchezaji ambaye ameweza kusajiliwa. Unaweza kusema kwamba ndio usajili ambao umeweza kuvunja rekodi na watu wengi wanatamani kuweza kuona je ni nini ambacho AZIZ KI yuko nacho, wakiona kwenye luninga yao jinsi ambavyo akiwa amevaa jezi ya Yanga anafanya nini, ukiachana huko pre-season ambako watu wengi hawapata nafasi ya kuweza kuona. Bao lingine likiweza kufungwa na Heritier Makambo. Hii inadhihirisha ya kwamba anamuonesha Bwana Nabi kwamba hakufanya makosa kwenye kuweza kumbakisha msimu huu. Kwa hiyo haya ndio magoli ambayo waliweza kupatikana kwenye mchezo huo, na Yanga wao wakiweza kufungwa bao moja, lakini mengine yote umeweza kuyaona hapo jinsi ambavyo Yanga wanaendelea kuweza kujifua kwenye kikosi chao huko Avic Town kwenye pre-season ambao wameweza kuiandaa. Kumbuka sasa hivi jezi zipo, jezi za kinyama, jezi zenye muonekano wa Young African, zenye kuleta uhalisia wa kile ambacho mwananchi iko nacho. Kwa hiyo unaweza ukaenjoy kwa mambo mengi sana, ila weka maoni yako hapo chini kwenye upande wa comment.